Kwa leo tuna warsha ya matokeo ya tafiti tulizofanya awali za mradi wetu Mtambuka wa saratani. Kwa baada ya kupata matokeo yake tumeona ni vizuri tukaita wadau mbalimbali katika sekta ya afya, wagonjwa na pia madaktari, wauguzi, watu katika jamii ya matibabu ya saratani na pia hizi vyama vya nini au association za wagonjwa wa saratani, kuja na wao kuweza kusikia taarifa hizi za hizi tafiti zilizofanywa awali na pia kuonesha pia mradi jinsi umetengeneza mikakati kutokana na taarifa tulizopata kutoka katika ripoti hizi za hizi tafiti zilizofanyika.
Labda tafiti zinasemaje za saratani?
Tumefanya tafiti aina tatu. Kwa tafiti moja tulifanya ikiwa inahusisha jamii, kuangalia uelewa wa saratani kwenye jamii, na katika hii tumegundua kwamba karibu 48% tu ya watu kwenye jamii ndio wanajua kuhusu saratani. Kwa kuna 52% ya watu wako huko kwenye jamii hawajui chochote kuhusu saratani, hawajui hata kama saratani ni ugonjwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeona kwamba tunabidi tuongeze nguvu zaidi katika kuongeza uelewa, na kutokana na hivi nadhani mmeweza kusikia pia kuna baadhi ya matangazo tumeanza kutengeneza kwenye radio na yameshaanza kutoka kwenye radio kuhusu saratani na kujua dalili za saratani. Pia tumegundua kuna utofauti kati ya wanaume na uelewa wa saratani kuhusu wanaume na wanawake. Tumeona wanaume uelewa wao ni mdogo, upo katika 16%, wakati wanawake upo katika 54%. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wanawake wanajua zaidi kuhusu saratani kuliko wanaume. Kwa maana yake na sisi inabidi tujikite zaidi kuongeza au kuweka mikakati ya kuweza kuongeza uelewa saratani kwa kina baba. Tafiti nyingine ilikuwa kuhusu vituo vya afya na vya utoaji huduma ya saratani. Tuna hapa tumepima, tumegundua pia kuna uelewa mdogo katika vituo vya chini, ngazi ya chini, kuanzia vituo vya afya na kwenda kwenye dispensary. Uelewa kuhusu saratani kwa wataalamu wetu pale ni mdogo. Pia vifaa vya kuweza kugundua saratani katika hizi vituo vidogo vya ninavyo pia viko ni duni na haviwezi kugundua saratani. Kwa saratani inagundulika kuanzia ngazi ya hospitali za kanda, za rufaa za kanda. Kwa maana yake pia tunajaribu itabidi tutengeneze mikakati ya kuweza kuongeza uwezo wa maabara zetu kugundua saratani katika ngazi ya chini kidogo ya vituo vya afya, walau hata tufike katika hospitali za wilaya.
Labda tafiti hizi mmefanya katika maeneo gani?
Hizi tafiti tumefanya katika maeneo ya mradi. Mradi huu upo katika mikoa miwili ya Dar es Salaam na Mwanza. Kwa hata tafiti hizi tumefanyia katika hii mikoa miwili ya Dar es Salaam na Mwanza.
Tumeweza kusikiliza na kupokea taarifa ya utafiti ambao umefanywa na mradi wa Tanzania Comprehensive Cancer Project ambao umefanywa kwa ushirikiano wa hospitali zinazohudumia ugonjwa wa saratani kama hospitali ya Taasisi ya Taifa ya Ocean Road ya saratani, lakini pia hospitali ya Aga Khan pamoja na hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando. Katika tafiti hizi zilizofanyika katika mradi huu tumeweza kujua na kuweza kuona jinsi gani hali ya ugonjwa wa saratani katika ngazi ya jamii, nikimaanisha katika jamii, na kuweza kuona jinsi gani ugonjwa wa saratani unavyochukuliwa au unavyoeleweka katika jamii. Na kwa kweli utafiti huu umekuwa au mradi huu umeweza kutupa picha nzima ya mikoa ya Mwanza na mkoa wa Dar es Salaam katika hali ya ugonjwa wa saratani katika ngazi ya jamii. Jambo kubwa ambalo tumejifunza ni kwamba ni uelewa sio mpana sana wa magonjwa ya saratani, hasa magonjwa ya saratani kubwa hizi saratani za kizazi hasa kwa wanawake, lakini pia saratani ya tezi dume katika upande wa wanaume, lakini pia tumeona saratani za shingo ya kizazi na saratani za mfumo wa chakula, basi pia zenyewe pia zikiwa na uelewa mdogo. Kikubwa ambacho tumependa kama Wizara ya Afya kukisisitiza ni kwamba basi uelewa huu utasaidia jamii iweze kuchukua hatua madhubuti katika kujikinga na kuzuia magonjwa haya ya saratani, hasa katika Kubadilisha mitindo ya maisha na kuacha zile tabia ambazo zinaweza zikasababisha basi kukawa na ongezeko la wagonjwa wa saratani. Lakini pia tumeweza kutoa wito kwamba jamii au wananchi kwa ujumla waweze kuchukua hatua za awali kabisa za kufanya uchunguzi wa awali ili kuweza kugundua matatizo haya ya saratani mapema ili waweze kupata matibabu ya haraka na kuweza kutibika. Tumeona pia kulikuwa na washuhuda mbalimbali wa wagonjwa wa saratani ambao wamepona magonjwa ya saratani, na katika ushuhuda hizi tunaweza kugundua kwamba kati ya jambo kubwa ambalo limewasaidia wakaanza kupona magonjwa ya saratani ni uchunguzi wa awali, uchunguzi wa mapema, kuweza kugundua tatizo mapema na kuweza kutibu tatizo hili la saratani kuliko kusubiri hatua za mbali au hatua za mwisho ambazo zinakuwa ni ngumu sana kuweza kufikia matibabu ya uhakika ya magonjwa ya saratani.
Tumeyapokea vizuri sana kwa kweli. Bila kujua kilichopo kwenye jamii, huwezi kupanga mkakati wa kubadilisha au wa kuboresha. Kwa hivyo hizi statistics ni muhimu sana ili kuweza kujua kifuatacho. Kwa kweli sikujua kabisa. Ndio maana ninapenda sana kwamba hata nikikutana na watu nawazungumzia, kama mtu una matatizo usingojee mpaka yamekuwa makubwa ndio ukaenda hospitali. Wito wangu kwa jamii ni kwamba watu wote wawe jasiri ya kwenda kwenye vipimo. Ukiwa unapata changamoto yoyote uende kwenye vipimo ili vipimo vionyeshe, kwa sababu saratani inapona, lakini inatakiwa uiwahi mapema. Ukisubiri mpaka imeshazidi sana au imepitiliza stages, inakuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo kadri unavyoinasa mapema ndio kadri unavyoweza kuitibu.